Tuchukue fursa hii kuwashukuru ndugu zetu mapacha wa Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
na wao pamoja na sisi tunamwomba Allah tuingie bega kwa bega peponi na Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wallahi nashindwa kuelewa nishike uzi upi, nishuke nishike ule uzi aliokuwa nao, amekuja nao chuma cha Mkuranga, akielezea al-ibtilaya, mitihani mbalimbali katika maisha, au niondoke na uzi wa mapacha wakimzungumzia Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Nafikiri nikiondoka na uzi wa mapacha tutakuwa tumeunganisha, kwa sababu kihakika lazima tuzifukuze dhiki kupitia Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi alituonesha habari kubwa juu ya kushikamana na sala ya Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza mwenyewe anaitwa Muhammad. Iko hadithi ya Mtume, Imamu Suyuti anasema ni hadithi hasan, anasema man wulida lahu mauludun fasammahu Muhammadun lihubbin li au tabarrukan li fahuwa mauluduhu fil janna. Atakayepata mtoto na akampa jina lake Muhammad kwa sababu ya kunipenda mimi, na kumpenda mtume ni jambo la wajibu.
Allahumma salli wa sallim
Tena umpende mtume kuliko unavyoipenda nafsi yako.
Allahumma salli wa sallim sallallahu alaihi wasallam.
Alimuuliza Amir al-Mu'minin Umar radhiyallahu ta'ala anhu, mimi na wewe unampenda nani? Umar akasema najipenda mwenyewe ya Rasulullah. Mtume akamwambia bado. Siku nyingine akaja akamwambia ya Rasul, sasa hivi nakupenda kuliko ninavyojipenda mimi. Akamwambia sasa wewe ndio umekuwa mu'minan haqqan, umekuwa muumini wa imani ya sawa sawa. Lazima mapenzi juu ya mtume yawe ni juu ya kila kitu. La yu'minu ahadukum hatta yakunu hawahu, hawi muumini mmoja wenu hatta ana akunu ilaihi, mpaka mimi niwe kwake yeye, ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Mtume asema mtu hatokuwa na imani mpaka mimi niwe napendeza kwake kuliko mzazi wake, kuliko watoto wake, kuliko watu wote ulimwengu mzima. Mtu akishakuwa na imani hiyo basi. Ndio maana siku moja katika vichochoro vya nchi ya Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na sahaba wake anaitwa Thauban. Akamwambia Thaubani, ma yubikika ya fata, umejitenga pembeni unalia, unalia nini? Akamwambia ya Rasulullah, anta ahabbu ilayya min nafsi, wewe Mtume, wallahi nakupenda kuliko ninavyoipenda nafsi yangu. Ya Rasulullah, anta ahabbu ilayya min ahli, wewe Mtume nakupenda kuliko ninavyoipenda familia yangu. Ya Rasulullah, anta ahabbu ilayya min mali wa min kulli shay'in, nakupenda kuliko pesa zangu, kuliko chochote, yani kwako nimekufa nimeoza. Fa idha kuntu fi baiti dhakartuka, nikiwa nyumbani inakuja dhikrayati, naanza kukukumbuka ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa idha dhakartuka la yatma'inna qalbi hatta ati ilaika liandhura ilaika, nikisha kukumbuka sasa nafsi yangu haipati utulivu mpaka nifunge safari nije kutizama shakhsia hii sura yako ya Rasulullah. Wa idha dhakartu mauti wa mautaka, nikikumbuka kifo changu kitakavyokuwa, nakumbuka na kifo chako wewe. Mimi ni mtu wa kawaida tu, lakini wewe ni annabiy al-Mustafa, ni mtume uliochaguliwa.
Satanala alaliya fil janna, a'la aljinan fil firdaus.
Allah.
Kama tutabahatika kuingia peponi, wewe utawekwa pepo ya juu, mimi nitawekwa pepo ya mbali na wewe. Hapa duniani sina amani wala utulivu kwa chochote, mtume wangu, mtume wangu. Hiyo pepo ina raha gani kama sijakaa pamoja na wewe Rasulullah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Angalia mapenzi haya. Sasa sio kila kitu mtume anajibu tu, mara nyingine hujibiwa na Mola wake Jalla Jalalu. Ikashuka aya, yuridu Allahu an yutammina qalba abdahu, Mungu akataka kumtuliza mja wake. Anakuja Jibril na anasema, waman yutii llaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Hivi
Allahumma salli
ukimtii Mungu na mtume utakuwa na safu ya mitume wote, si huyu mmoja peke yake. Mapenzi haya yametaallaq, yamepitiliza mapenzi ya Rasulullah.
sallallahu
Kwa hiyo pia ukimpa mtoto jina kwa sababu ya kumpenda mtume, hilo litakupeleka peponi wala hakuna mashaka.
sallallahu
Mapenzi ya hali ya juu. Mtizame Rabi'atu bin Ka'ab. Rabi'atu ibn Ka'ab, siku miongoni mwa siku Saina Rabia, na leo nitakuelekezeni mapenzi, lakini naanza kukumbuka vibomu vya masahaba sasa. Rabia, mtume anatoka nje, anamkuta amelala chini ardhini, hata kile kishuka hajajifunika. Anamuuliza, ala tanam, wewe mwenzetu ulali? Au ma indaka baitan kaita awi ilaihi, huna pa kulala? Asema ma indi ya Rasulullah, sina mimi nyumba. Mtume akajisikia huzuni, kumbe wafuasi wangu wako maskini kiasi hichi. Unajua alimpa fursa hata mkewe hajampa. Anambia salma shi'ita tu'ta, sal, omba unachotaka, nimwambie Mungu akupe, na Mwenyezi Mungu ana hazina za mbinguni na ardhini. Hata mtoto wake hajamwambia hivyo, anambia huyu bwana, omba unataka nini? Haya, ingekuwa mimi na wewe tungeomba nini Waislamu?
Allahu akbar.
Alfursatu la tataqarra, bahati haiji mara mbili. Huyu bwana ndo fursa hii kaipata. An opportunity never come twice, mbele ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli
Ingekuwa mimi na wewe tungewaza matatizo yetu yote.
Allahu akbar.
Ungesema hizi daladala zote na magari ya mikoani Tanzania nzima zote hizi zijaliwe ziwe zangu ya Rasulullah. Lakini yeye akajiambia fatanabaha ya Rabia, kaa chonjo, usije ukaomba kitu cha kupita pita, angalia kitu cha umuhimu. Basi Rabia alisemaje? Atamanna murafaqataka fil janna.
Allah
Mtu asiokuwa na nyumba huyo, taka bega kwa bega mimi na wewe jinani. Mtume ambia kuna watu wanaomba lakini ili umezidi, ili kubwa, badilisha jengine. Ambia la uridu illa dhaka ya Rasulullah, si umeniambia mwenyewe niombe?
Allah. Allahumma salli ala
Hapo hapo kamkalia kooni.
Allahumma salli
Mtume akamwambia basi aini, nisaidie kwa wingi wa kusujudi na kuswali kwa wingi.
Allah.
Huyu katika watu watakaobahatika kuingia peponi bega kwa bega, jamban ala jambi na mtume huyu bana.
Allahumma salli wa sallim sallallahu alayhi.
La tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, hata kuongea kwa hovyo hovyo, sauti kubwa kumvoti mtume haitakiwi.
Allah
Zilishuka aya hizi katika Surat Hujurat. Yupo bwana mmoja anaitwa Thabitu ibn al-Qais radhiyallahu ta'ala anhu. Saina Thabit ilivyoshuka aya hii, na yeye ana sauti la besi lile jahuri, sauti kubwa lile, akasema kumbe sisi tutaporomoka matendo yetu, kwa hiyo sitokuwa peponi na Mtume Muhammad. Sawa sasa dawa yake, kumbe nikiongea mbele ya mtume namna kama hii inaonekana namkosea heshima, itakiwi. Kajifungia nyumbani aje kuswali ili tu yale mafungamano na mtume yasiishi.
Allah Allah
Na mtume ana mapenzi na watu wake, asipomuona sahaba anauliza, kiongozi wa mfano.
Mbona fulani simuoni? Mtafutieni. Akaletwa. Haya, mbona huji kushuhudia jamaa unasali nyumbani bwana? Asema ya Rasulullah, lamma nazalat hadhihi alayati alkarimati almubaraka, zilivyoshuka aya hizi tukufu nikajua naonywa mimi, sasa naona nitakaa mbali, sitoenda jinani na wewe. Mtume akaambia hapana, sasa ngoja niiguse nyoyo yako, huja kusudiwa wewe, bali nakupa bishara ya kuingia nami peponi. Akaambia maneno matatu, vilma vitatu: innaka sataishu hamidatan, ay taishu karima, tuqtalu shahida, wa satadkhulul janna.
Allah.
Sini tanfis liyufidu takrib. Wanaume hao, wewe utaishi rahimu kabisa, utauawa shahidi haraka sana, utakwenda peponi. Wasatadkhulul janna. Angalia bishara hiyo ya wanaume. Basi hamumpendi kumjua Ukasha ibn Muhsin. Ukasha katika wale waliobashiriwa peponi, ukiacha wale ashara almubasharuna, yumo. Wakati Mtume anasimulia safari za Isra wal Miraj, alipoonyeshwa ummati wake akasema katika ule umma wako watu 70,000 sayadkhuluna aljannata bighairi iqabin wala hisabin, Allahumma ij'alna minhum. Jamani, wako vidume 70,000 watapenya peponi bila hata ya hesabu.
Amin ya Rabb, amin ya Rabb.
Sayyidina Ukasha ibn Muhsin akamwambia Mtume, ud'u Allah ta'ala liya ya Rasulullah, niombee nami niwe katika hao. Mtume kirahisi tu ambie wa anta minhum, na wewe.
Allah.
Kwa hiyo 70,000 tumepunguza moja, imebaki ngapi? 69,000 ndo wamebaki. Huyu ndo tayari kashachukua kiti wenzetu. Si unajua kuna leo watu wa jazba jazba, mwingine wa ana na mimi, wewe husubiri kuomba mpaka mwenzio aombe. Mtume ambia haya si mandazi kupewa pewa, sabaqaka Ukasha, kasha kushinda Ukasha.
Ya Allah.
Sasa unajua mambo ya Ukasha. Siku moja Mtume anahusia, jamani, madeni. Na hapa tunadaiwa jamanini, msikope madeni yanalaza macho. Madeni yanalaza macho, madeni, madeni. Basi siku hizo Sayyidina Ukasha ibn Muhsin, Mtume akatangaza akasema, yoyote mwenye deni alipe, na hata kama kuna mtu anadai mimi deni lolote asihofie labda mimi ni mtume wa Allah. Maana mtume kwa dharura za kibinadamu pia alikuwa akichukua madeni, lakini madeni ya mtume mara nyingi yalikuwa anawakopea watu. Miongoni mwa sifa, jamani, hili hebu tulishikeni kidogo na hii suna tuondoke nayo. Sunna ya mtume ambayo leo imekuwa matruku tena imekufa kifudifudi. Hii suna hii watu waichukue. Suna yake kana la yaruddu yadi saili yadi lamisi. Mtume tabia yake alikuwa hamrudishi mikono mitupu mwenye kumuomba.
Allahumma salli wa sallim.
Yani wewe ukimwona mtu kaja kakuomba alafu akaondoka habaa manthura, we huna suna hiyo.
Allah.
Sasa hii sunna itakiwa iwe muhya wa musharaka. Simtoe mtu mikono mitupu, basi mpe hata maneno matamu. Unajua mara nyingine mtu akikukopa anaanza mbali, atajitia aibu zake, mke wangu jana kaumwa tumbo, basi ndio hivyo ilikuwa hivi, alafu mwisho mikono mitupu hivi hivi bure bure tu. Hii sunna hii ngumu sana, lakini ndio sunna zenyewe. Anakuja mtu kwa Mtume, ya Rasulullah, uridu ya Rasulullah. Mtume hana kitu, anamchukua bedui mmoja, anamwambia njoo niazime, alafu siku mbili tatu njoo chukua amana yako. Akamwazima Mtume, Mtume akampa yule mtu ambaye akatekeleze deni lako. Yani Mtume alivyo, hata kuna bwana mmoja alikuwa kila saa naomba ya Rasul, naomba. Mtume akamwambia yule kijana, mwanangu, utaomba mpaka lini? Angalia maneno mazuri. Akampa shoka, akamwambia hebu kafanye kazi, kafanye kazi, usipate kuomba kila leo, watu watakunanga tu basi. Tamam. Sasa yule bwana akaja akalipwa deni lake siku zingine, lakini tu kwa sababu ni mkorofi Mkuraishi yule, ashalipwa. Siku nyingine anakuja ambia Muhammad, addi alayya ajri, tekeleza amana yangu bwana, nilikukopesha juzi. Akaambia umesahau au unafanya maskhara? Atastahzi'u bi, unafanya utani au joking? Ambia joking ya nini? Nipe hela zangu bwana.
Si nilikupa juzi, laqad afaituka dainuk, si nilikupa. Akaanza kuropoka, watu wa Banu Hashim, kumbe tabia zenu ndio hizi, mnakopa afu mkitakuambiwa mlipe mnaruka. Hii si tabia nzuri, na we ni mtume. Akaambia la, nilikupa deni lako bwana. Akasema sawa, kama ulinipa deni langu, shahidi yako nani? Pembeni alikuwepo Saina Khuzaima. Saina Khuzaima asema mimi shahidi wa Mtume Muhammad kishakulipa.
Sallallahu alayhi.
Na hata haja kuwepo. Yule bwana akasema basi kama shahidi ashapatikana, haya kwa heri bwana. Mtume akamkamata mkono Saina Khuzaima, ambia wakati nachukua deni la huyu bwana wewe hujakuwepo. Vipi leo untakie ushahidi? Ambia ya Rasulullah, laqad usaddiquka bima jaa bika min Allah wa ukadhibuka bikadhibik. Hivyo nimekuamini yote uliokuja nayo kutoka kwa Mola, risala na nini. Leo nsikuamini tu kwa sababu ya maneno ya huyu mtu huyu wa kijiweni, haiwezekani ya Rasulullah. Wewe ushalipa.
Allahumma salli wa sallim.
Wewe ushalipa. Haya yote ni mapenzi. Yaani wewe mtume tunavyokukubali, hata rangi nyeupe ikiwa chini, nyeusi ikiwa juu, ukituambia vice versa, si tunaamini.
Allahumma salli wa sallim.
Yaani wewe tunakuamini kuliko tunavyoamini macho yetu. Mtume akamtilia comment huyu bwana akasema, man shahida Khuzaima inna shahadata Khuzaima haqqun. Yoyote atakayetolewa ushahidi na Khuzaima nafanya sawa sawa ushahidi wake sawa na watu wawili. Kapata kibali kwa Mtume Muhammad sana Khuzaima.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa Ukasha ibn Muhsin ana historia ya mambo mengi, lakini tusheke na ili moja. Mtume asema anayenidai jamani madeni. Wewe unadaiwa mpaka unasahau bwana kama unadaiwa. Ukasha akasema mimi nakudai ya Rasulullah, nakudai. Watu wakatoa macho, huyu naye kwa mtume si angenyamaza tu. Nakudai. Angalia deni lenyewe. Ambia siku moja tupo katika vita, ukachomoa bakora. Ile bakora nashangaa ukanipiga tumboni mimi. Sasa sikujua ulikusudia kumpiga kafiri ikaja kwangu, lakini deni langu ulinitandika na iliniwasha siku ile, iliniwasha kweli kweli ile bakora. Deni langu ili ya Rasulullah. Ehe. Mtume akamwagiza Sayyidina Hassan na Hussein, hawa hapa mbwana, akawatuma kwa Sayyida Aisha.
Mashaallah.
Akamwambia nendeni kule mkalete bakora nipigwe.
Allah.
Angalia uadilifu huu. Watu wasema ukashaacha mambo. Ambia hakuna cha mambo yangu, deni langu hili. Niletewe bakora nimpige aumie kama nilivyoumia mimi. Tusafiane nia. Umar asema hapa nitaua mtu sasa hivi. Walivyoenda kuleta bakora zile, huyo Saida Aisha mwenyewe asema, nani huyo? Ambia si Ukasha huyu. Ambia leo kuna habari kubwa huko. Zilipokuja zile bakora, kila sahaba mtume haiwezekani. Mimi hapa nitajitolea, piga hata bakora mia hapa. Asema mimi namtaka alonipiga, wewe ndio umenipiga? Mtume naye anajua nia zenu, wacheni nipigwe mimi.
Allah.
Adala kiongozi huyu. Basi funua basi tumbo hiyo ya Rasul, nipitishe vitu hivi. Basi mtume kalifunua lile tumbo, yule bwana akairembea bakora, akaja nayo kwa makeke. Hapo kina Umar washajikoki, yani hapa akipiga na mimi namnyonga hapa hapa, liwalo na liwe. Liwalo na liwe. Lakini yule bwana kumbe kuna kitu alikuwa anakitafuta, mahaba.
Allah.
Alipofika karibu, katupa bakora yake, kamkumbatia mtume, kaanza kulibusu tumbo lake.
Allahumma salli alayhi.
Allahumma salli wa sallim sallallahu alayhi.
Sallallahu alayhi. Allahumma salli alayhi.
Sasa ndo nini? Ambia sio ndo nini. Ili tumbo kila siku abusu mama Aisha peke yake na si tupo.
Sallallahu
Aka
Allahumma salli wa sallim
Allahumma salli.
Mtume akamwambia mwenye kukutanisha midomo yake miwili na Mtume Muhammad
sallallahu alayhi.
Sallallahu alayhi.
ameharamishiwa moto wa Jahannam.
Allah.
Allahumma salli wa sallim sallallahu alayhi wasallam.
Ihtajama Rasulullah, Mtume aliumika, alifanya cupping sunna chuku, alitoa damu chafu humu. Akamwambia moja kati ya sahaba, nenda kule porini au jalalani katupe hii damu, alafu lete chombo. Sahaba yule kachukua ile damu, damu naswadun, damu nyeusi ile ya maradhi, akatupe. Alipofika kule akaanza kusmaili na kutabasamu, naangalia kulia na kushoto, hana anayemuona.
Kainywa damu ya Rasulullah.
Allahumma salli alayhi.
Allahumma salli wa sallim sallallahu alayhi.
Tena nakombelela. Unaona mchezo?
Allahumma salli wa sallim.
Nikwambieni kitu. Haya yanawezekana. Kipindi msinicheke, lakini kipindi nilipokuwa katika dhehebu la Roman Katoliki, mimi nimeenda sana kanisani, hata nimekulia parokiani. Hata nimekulia parokiani. Hizi salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote duniani, Maria mtakatifu. Namshinda hata Sheikh Haidar sala hizo. Mimi ilifikia mpaka stage ya kupokea kipaimara. Basi kuna padri mmoja tulikuwa tunamuita Padri Babu, ni mzungu kutoka Ulaya, anaitwa Francis Kennedy. Basi nilikuwa nalihusudu lile jina lake nipewe mimi. Basi vile tulivyokuwa tukiwaona ni watu wa makarama, na rafiki yangu mmoja tumekuwa pamoja anaitwa Francis Fabiani, ndo kachukua jina lake. Basi yule mzungu alijatema mate, mimi na yule Francis tukakimbilia mbio kwenda kuyalamba yale mate yule mzungu. Tukaenda kuyalamba yale mate, mate ya Padri Babu haya yana upako, yana vitu kama hivyo. Imani ni kitu chengine. Mtalaumu vipi masahaba nyie? We mtu mmoja utafikiri yupo qiyamu laili, hakuwepo qiyamu laili. Mkewe kakaa kwenye kisturi, yeye anamwangalia mume, anaenda mwisho wa ukuta, anarudi mwisho wa ukuta, anaenda anatembea. Mke wangu vipi? Ambia bado, jitahidi tena. Nenda vipi? Bado, mpaka alfajiri. Allahu akbar, Allahu akbar. Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anamwambia mke wake, hebu angalia kama nitaweza kutembea hatua moja kama alivyokuwa akitembea Rasulullah.
Allahumma salli
Sallallahu alayhi.
Mpaka alfajiri, bwana hapo umetembea kama Muhammadur Rabbi. Oh, basi furaha kutwa nzima. Unaona mchezo. Zaid bin Khalid, jina maarufu anaitwa Aba Ayyub al-Ansari. Hadithi ya 6 Shawwal tumesoma kwake. Huyu ndo alimpokea mtume pale Madina.
Allahumma salli wa sallim sallallahu alayhi.
Yaani ile alivyoingia Madina tu, unajua watu wa Madina walichanganikiwa. Wakaanza kuziintroduce zile nyumba, ya Rasulullah, lau nazalta fi baiti, inna fi baiti ardhi ya sumenti, mfano wake, inna fi baiti kadha kadha, nyumba yangu wakubwa wote wanafikiaga hapa, njoo kwangu ya sio njoo ya maneno. Mpaka yule ngamia wa mtume alikuwa mweupe, wanavuta ile kamba, yani fujo pale. Mwenyewe akamwambia daunaka tafaina maamura, msimvute vute tadondoshana, haendi mwenyewe huyu, kaamrishwa na Allah. Yuko mtu mmoja anaitwa Habru min Bani Israil, Abdallah bin Salam. Abdallah bin Salam Habrun, mwanachuoni katika wanachuoni wa Kibani Israili, akamwambia mwanae, hapo Madina leo kuna historia, nasikia kuna mtume kaja, mimi nitaka nikamuulize maswali, laqad utitu jadala, mimi bwana naweza kumchanganya mtu akiwa ni nabii kweli atajibu, lakini akiwa ni mutakawil tu ajibu sala hata moja. Wacha nikambabaishe. Alipofika pale kakuta watu wamemsonga mtume, habari kubwa Sheikh,
Allahumma salli
Allahumma salli alayhi.
vurugu kweli kweli.
Sallallahu alayhi.
Akapangua pangua watu, akakutana na mtume wajhan biwajhi,
Allah
Allah
fesi kwa fesi.
sallallahu alayhi.
Nikwambieni kitu kimoja, tusidanganyane danganyane hapa, lakini wale watu ambao wamepata kumuona Mtume Muhammad
sallallahu
Sallallahu alayhi wasallam.
usingizini wamemuona kweli.
alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim.
Mimi nimemuona mara 8,
Allahumma salli wa sallim.
Sallallahu alayhi.
mara ya 9 niliota pepo yake ya Allah.
Allahumma salli wa sallim.
Allah.
Marraani fil manami laqad raani haqqan.
Allahumma
Allahumma salli wa sallim.
Hiyo achana nayo. Njoo ya pili, marraani fil manami fasayarani haqqan.
Allahumma salli alayhi salatu wa salam.
Sini ya tamfisi, aloniona usingizini atakuja kuniona mubashara.
Allahumma salli wa sallim sallallahu.
Nako wanazuoni wamemwona mtume mubasharatan live bila chenga. Maisha haya haya, maisha haya haya, wewe hifadhi macho tu kama hujamuona Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ni vile ulivyojiweka tu. Mbona kuna hata makafiri wamemwona mtume? Ha? Maryam al-Ghanawi min qabilati al-Ghina, yule mama ambaye Imamu Abdullahi al-Wasiti, wengine wanamuita Abdullahi Mubaraka, asema dakhaltu al-masjid al-haram dhata ad-duha wajadtu imra'atan taqra'u al-Qur'an dhahiru al-qalbi. Alimuona mwanamke la tatakallamu illa bil-Qur'an. Huyu mwanamke Alimuota Mtume Muhammad, tena alimuota akiwa na Muadhi bin Jabalin, na akasilimishwa na Mtume ndani ya usingizi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ukisoma Suwar min Hayati Tabiiyati, sisemi tu kupromo promo sijui mambo ya maulidi, wallahi soma Suwar min Hayati Tabiiyati. Ishu kubwa ya kumuona mama yule, kumuona Mtume usingizini, kwa sababu aliwaona watu wapo maulidini wakimsherekea Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli
Akauliza maulidi nini? Anasherekewa Mtume, Mtume nani? Nabii wa mwisho. Akauliza mambo mengi mama huyu. Baadaye alipolala akamuota Mtume, akaona maukibu nur, alivyoona nuru usiku, akamwambia anta rasulullah, wewe ndio yule mtume aliotajiwa mchana?
Allahumma
Ambia bala. Na huyo nani? Ambia sahibaya, huyo ni rafiki yangu. Nani anaitwa? Muadhi bin Jabalin. Hasa mimi na mimi nifanyeje ili niwe rafiki yako? Ambia faquli ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Akaslimu usingizini.
Allahumma salli sallallahu alayhi.
Allahumma salli alayhi.
Maisha yake bibi huyu asema nadhartu lirrahmani nadhra fa idha hafidhtu alquran ala la utakallamu illa bihi wa an ahujja kulla amin wa azuru qabru habibi sallallahu alaihi.
Allahumma
Salli alayhi.
Kila mwaka hija,
salli sallallahu alayhi.
na nitaenda kumtembelea Mtume Madina, na nitakuwa sina maneno ya kusema, maneno yangu ni Qur'ani. Mpaka siku ya kufa alizungumza Qur'ani. Mpaka Imamu Abdullah asema raaituha fil manami, nilimuota usingizini, nikamwambia ya amatallah madha faala Allahu bik kaifa halu ardhiki ila Allahi jalla jalal. Aliniambiaje? Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Watu wa Qur'ani hao, watu wa Mtume hao.
Allahumma salli sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim
Tulikuwa tunamtaja nani hapa?
Sallallahu alayhi.
Ukasha.
Allahumma salli
Sasa Ukasha akambusu Mtume, lakini yule bwana naye akaenda kunywa damu ya hijama ya Mtume. Mtume akampa bishara, mwenye kukutanisha damu yake na damu ya Muhammad hurrima alaihi nar, damu ya Mtume haiendi motoni abadan abadan.
Allahumma salli sallallahu
Kwa hiyo kumpenda Mtume si kitu kidogo. Sasa Imamu Muhammad Mutawalli Sha'rawi siku moja aliuliza swali kwa qudhatun. Qudhatu ni jamu ya qadhi, na qadhi ni cheo kikubwa sana katika Uislamu. Akawaambia, ninalo swali langu, nyie ni watu wa ilmu, lakini hamwezi kulijibu swali hili. Kajimakini. Akaambia, swali gani hili bwana? Watu wamesoma. Ambia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Jumatatu na alikufa siku hiyo hiyo na akazikwa Jumatano na akakoshwa. Sasa mimi swali langu, yale maji yaliokoshwa Mtume yalienda wapi? Yaliachiwa hivi hivi, watu wamehifadhi mpaka kucha zake mpaka viatu vyake bwana? Yalimwagika, mtuambie. Yalikingwa, nani kayakinga, yako wapi? Hili mujarradi swali ikawa kibano kila mmoja, shekhe, kwa tarehe gani lile? Ah bwana, hiyo habari sina. Wewe kwa habari gani? Asema kesho mkutano wetu unaendelea, kila mmoja akatalii, alafu mtarudi, alafu mtanipa hizi habari, tupo. Kila mmoja na mawazo. Hapa nilichokuwa nikitaka kukisema katika kumuota Mtume, nataka kusema kitu ambacho nataka kusahau.
sallallahu alaihi wasallam.
Mtume ana nuru kali usoni,
Allah.
na baadhi wanasema hivi, hajatokea hapo macho ya binadamu ya kumfesi Mtume kumkodolea namna hii, ile nuru yake ilivyokuwa kubwa, unashuka chini uso wako.
Allahumma salli sallallahu alaihi wasallam.
Na ndio maana wale wanaomuota hawamuoni usoni, hakuna.
Allahumma salli sallam.
We yule bedui mmoja kamkuta Mtume kalala, akasema sasa huyu hapa namuua, lakini kabla sijamuua nimwamshe. Oya, amka! Kashika panga, anamwambia Mtume, man yamnauka minni, nani atakulinda na mimi? Masahaba wako wako kule na kumaliza. Mtume akafungua nuru ya macho. Ndio maana nasema fahuwa bashar la kalbashar, hatuelewi. Ile kumpiga macho tu akasema Allah, yule bwana kapigwa na shoti kadondoka chini anatetemeka.
Allahumma salli Allahumma salli sallam sallallahu alaihi wasallam.
Wewe una nuru gani ya kumtizama Mtume? Huyu Abdallah bin Salamu huyu alivyowapangua watu, Alivyokutana kipaji chake na kipaji cha uso cha Mtume pale pale, ni mwanachuoni mkubwa, maswali yake yote yakapotea, hata bismillah haijui tena.
Allahumma salli
Akamwambia mwanae, yalla bina, tuondoke zetu. Mtu asema ya abataya walimadha lam tasal, wewe umesema unakuja kumpiga maswali. Ambia wallahi inna hadha laysa biwajhi alkadhab, si mtu wa kawaida huyu. Akashindwa. Ndio maana masahaba alikuwa akimpenda. Abdallah bin Salam huyu, Zaid bin Khalid, Abu Ayyub al-Ansari, Zaid bin Khalid, siku hizo alivyompokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia mke wake, kwanza ile mapenzi ya Mtume, nyumba yake ilikuwa na gorofa moja, akaambia hainipi heshima yangu eti wewe ukae chini mimi nikae juu. Ana wa umma Ayub sananzil, mimi na mama Ayub tashuka chini, litakuna bainana wa baina alwahyi, wahi utupite sisi tunakaa juu, hatuna heshima na wahi sisi. Mtume sema mimi nakaa hapa hapa. Akamwambia hati tam, lete chakula tumpe Mtume. Mtume akaekewa chakula, akala chakula kitamu, alikuwa hali sana, akabakiza. Alivyobakiza kile chakula, kilivyorudi kule kwa Aba Ayyub al-Ansari, yeye na mke wake wakaanza kugombania kule alikotia vidole bwana Mtume Muhammad, mke wangu hapa, yatabarakuna bihadha taam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Masahaba ndio walikuwa hivyo, hata kwenye kulateni pale pakutawadha wanasubiriana vurugu pale. Basi mtu mikono yake angalau ikagusane na Mtume, wanasukumana na kama hivi, huyu atajiekti. Watu tu wanatembea kama mashehe zao, wanaongea sembuse Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi.
Na ukimpenda upotezi.
Allahumma salli wa sallim.
Mimi kichwa changu kidogo na akili yangu naijua mwenyewe, lakini najihisi kama mimi nampenda kuliko watu wote dunia nzima.
Allahumma salli wa sallim.
Na wewe itakiwa ujihisi hivyo. Muhammad Mutawalli asema kesho leteni jibu. Mtu mmoja usiku akamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi.
Alivyomuota, kamuota kuna mtu mmoja akaandamana naye ameshika taa ya chemli ile kandili. Yule mtu akamwambia, Rasulullah, tumeulizwa sali mchana, yale maji uliooshewa wewe yalienda wapi? Embu nipe jawabu. Asema embu muulize huyu alioshika taa ya chemli. Yule bwana akamwambia, wakati tunamwagia Mtume yale maji, qad tabakhara, pale pale yakawa mvuke, yakawa bukhuri, yakaanza kupanda mpaka mawinguni yale maji. Yalivyopanda mbinguni yakawa maji, yakaanza kutua katika ardhi. Kila lilipokuwa tone linatua paka panajengwa msikiti, panajengwa msikiti. Halafu ikawaje? Ndoto ikaisha hapo. Kesho kaenda kwenye kikao ana jawabu. Alipofika pale akamwambia Sheikh Mutawalli, mimi ninalo jibu, tuulize. Jibu lako nini? Kadha kadha kadha, maji yalikuwa hivi. Asema ma hadha faqad sadaka. Jamani, huyu kapatia. Lakini hizi habari si za kupewa na shehe mtaani hizi. Niambie kakuambia nani? Akaambia, akaniambia Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanafanya maskhara na Muhammad Mutawalli Sharawi, ambie hapo umedanganya hapo. Hapo hajakuambia Mtume. Hii ni ndoto bwana. Na ulimuota Mtume bwana. Ehe. Alafu kuna mtu alikuwa amebeba chemli nyuma ya Mtume. Ehe. Mtume akamwambia muulize yule. Ndio ilikuwa hivyo sio? Bwana kweli. Kwani tuliota pamoja? Ambia achana nayo. Ndivyo sivyo? Ambia ndio ilikuwa hivyo. Ambia sasa yule alobeba chemli unamjua ni nani? Ambia simjui. Ambia si ndio nilikuwa mimi sasa.
Allah.
Wewe unaingia ndani ya ndoto za watu, kumbe ndio ulikuwa wewe. Mtume kaniambia mwambie bwana mdogo, ndo nikatoa jibu langu pale.
Allah Allah Allah.
Ambia bimanilta hadhihi almartaba, wewe daraja hii umetoa wapi? Ambia niltu bikathrati salati ala Muhammad, kwa sababu namsalia sana Mtume ndio maana napata vitu kama hivi.
Sallallahu alayhi. Allahumma salli alayhi. Sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim.
Kuna ilmu matlubu tatahassar, kuna elimu ya kutafuta ile kwa kadri ya juhudi yako, thanawia, idadia, sijui jamia, kulia. Na kuna ilmu mauhubun yuhba min Allah, kuna elimu ambazo Mungu ndo anakupa. Kuna tadhihiyati, kuna vitu husus kama hivi, kujikita katika kumsalia Mtume kwa wingi, unapata karama taulia Allah.
Sallallahu
La mwisho, Sheikh Jazuli rahimahullah, na hichi kitabu tukitafute kama tutaka kufanikiwa, amealaf kitabu kinaitwa Dalailul Khairat, kitabu cha adhkari, lakini ndani yake kuna sala nyingi za Mtume za kila sampuli.
طيب.
Chanzo cha kutunga hichi kitabu, huyu ni mwanachuoni mu'tamad, alitoka zake safari. Alivyokuwa anatoka safari, Ikamfika muda wa kuchukua udhu kutawadha wa sala, lakini maji yapo kwenye kisima na kopo limedondokea mle, hawezi kuyapata, na mchanga anaotayamamu haumridhishi, basi akakosa utulivu. Na muumini wa kweli ndio ilivyo, yani muumini wa kweli anayesali, ukifika muda wa sala, hata kama amelala hana raha na ule usingizi mpaka asali. Sura yake ikabadilika rangi. Akapita binti mdogo tu, akamwambia Sheikh Jazuli, mbona huna raha? Ambia muda wa sala, maji siwezi kuchota. Yule binti akamwambia itaqillaha, wewe watu si wanakuja kwako kupata dua, una makarama hivi, unashindwa kweli kuyaita maji ukatawadha walii kama wewe? Akaona huyu mtoto keshaniumbua leo, unashindwaje? Basi mimi ngoja nikuletee maji. Wanasema alivyofika yule binti akatema mate chini. Alivyotema mate, fafadhat mauhu hatta mtalaat, maji yalifurika mpaka pakaroa pale. Mbia tawadha sasa. Haja tawadha, akamuuliza bimanilti hadhihi almartaba, hivi vyeo unavipata wapi mtu mzima kama mimi nikose? Mtoto wa kike. Ambia niltu bikathrati salati ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Muhammad.
Unawezaje kumuuliza Sheikh Haidar kaendaje Maka? Unawezaje kumuuliza Sheikh Othman gari umepata wapi? Si tunaye Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na kuna ushahidi mzito mwingine mkubwa.
Naam, lete habari. Sasa mimi nitakwambieni maneno ya mwisho kabisa, na haya naomba niyaapie kwa Allah. Wallahi wabillahi watallahi, hivi viapo vitatu hivi. Siku nilipopata yakini ya Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
sina gari hata moja, wala bodaboda wala baskeli. Yani nisikilizeni, yani vimenoga haya, havijanoga niachieni mwenyewe. Basi wallahi nilipopata yakini, nikakusanya familia yangu mpaka kile kitoto cha mwisho, nikawaambia tukae duara, hakuna kuagamia kiwambaza, ni kwenda mbele kumsalia Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kila mmoja afanye 1575. Kwa idadi yenu hapa naweza nikapata hata sala 30, 30,000 za Mtume Muhammad. Kuna jambo litakuwa.
Sallallahu alaihi
Na tukimaliza hakuna kuomba dua. Allah mwenyewe atajua atatupa nini sisi.
Allahumma salli.
Basi nikafanya sala zile za Mtume ndani ya wiki. Nipo kijiwe Samli kule. Baada ya kufanya zile sala nikajikuta na maduka karibia 12, frame za maduka zote za kwangu mimi. Miamala ya Tigo Pesa, maduka ya vyakula, makanzu, nguo za kawaida, maduka ya dawa za kiasili. Yani nikaona kama mambo ya kuigiza vile. Nikaongeza tena ile idadi wiki ya pili tena. Nikajikuta nimenunua Toyota Lexus Harrier. Yani kwa Kiwalani ndo nilikuwa nayo peke yangu. Basi kila siku mambo yakazidi. Wiki ya tatu nikaenda Burundi. Yani kwa ajili ya sala ya Mtume ndo the first time nikaanza kupanda ndege kwa ajili ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hivyo
Sallallahu alayhi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
nilivyorudi navyo mifuko imejaa. Kwanza nilikuwa na hela za UK, paundi, dola, yani nilikuwa na dola na hela mpaka za Saudi, hata sijui zimefika fika vipi. Huko najiambia unatoka ujue hivyo, ndio unatoka hivyo ujue. Nilivyorudi nikahamia, yani niko ndani ya ndege, yule nilopanda naye nikamwambia shekhe, hii yote ni karama ya Mtume. Wallahi mimi siendi kukaa tena Kiwalani, nikitoka kule nahamia tauni.
Allahumma salli.
Shekhe huyu hapa, huyu hapa tulokaa naye kanitafutia hii nyumba hii hapa. Nikamwambia shekhe, nitafutie nyumba. Yani namwambia nipo Kiwalani maji, yani ukifika kwenye nyumba yangu lazima uruke kwenye maji. Nyumba imeloa huko, sio maisha taradhia. Niko Kiwalani naagiza nyumba, nataka nyumba. Nikahamia nikaja hapa. Siku moja hapo juu mimi pako bize sana, Sheikh Heri anajua ubize wa hapo juu. Wallahi wa billah, siku moja nikajifungia ndani. Nilipojifungia ndani nikasema leo napiga mwenyewe sala za Mtume mpaka kieleweke. Nikapiga sala 10,000 kikao kimoja.
Allahumma salli wa sallim.
Naye mke zaidi ya mmoja niliwaambia leo nishikieni juu huko. Na zamani wale wanamfahamu Sheikh Saidi Kesi ni shekhe wa kule Kiwalani, yani na Sheikh Ali Chande, watu wanawafahamu watu wa kule. Yani nilikuwa nasema kila baada ya Ijumaa nikirudi, Hata aje agonge nani mlangoni, waambie sitotoka mpaka nina idadi yangu nimalize ya sala ya Mtume Muhammad.
Allahumma salli alayhi.
Yani sitoki. Sheikh Saidi kaja kagonga, kaambiwa na mke wangu, huyu anamswalia Mtume ndani.
Sallallahu alayhi.
Ambie kuna dharura, ambie hata ambiwe mama yake kafa hatotoka mpaka amalize hiyo dhikri yake. Kutamasak.
Allah
Kwa sababu najua ndo maisha yangu yako pale ya dunia na akhera. Basi nikafanya zile adhkari, ndo ilikuwa tabia yangu. Na ninashukuru hata wakwe zangu walioniozesha mabinti yao, kila mkwe wangu akija kwenye nyumba yangu, miongoni mwa vitu wanavyokaribishwa navyo ni hivyo, kwamba bwana, hapa kuna halka ya kumswalia Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Siku moja mkwe wangu mmoja alishangaa, alitoka nchi huko ya nje, alipofika hapa tukaweka halka, tukamswalia Mtume, tukamswalia Mtume. Alafu tulipomaliza kumswalia Mtume anashangaa, nikaanza kugawa pesa kwa watoto malundo, na yeye anasema hizi pesa za vipi, mbona zinachezewa? Nikamwambia hazichezewi, Mtume ndo kazileta taimu hii. Kwa sababu nikimaliza kuswali lazima kijibu kitu.
Allahumma salli wasallam.
Naenda pale ofisini, haya tumeletewa ngapi na Mtume? Hizi hapa zimeingia, basi zile zote nikamwambia hizi za watu hizi walokuwa katika halka ya kumswalia Mtume. Sasa nilivyokuwa nimejifungia ndani pale katika salatu ala nabii, nikajifungia.
Allahumma salli
Nilipotoka nje nikaletewa ile gari Range shekhe tulioenda kuswali nao, ile nuru ya Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi.
Vogi likaja pale, bwana we. Kesho nikaingia ndani nikakunguta tena nikapiga 5,000, nikaletewa Mazda. Sasa hivi ipo Kenya, imesafiri na familia yangu. Basi ndio hivyo hivyo imeenda. Kwa hiyo hili jambo nikilisema, namshukuru ndugu yangu Sheikh Haidar kalikamata uzuri. Na hili jambo la Mtume nikwambieni, nililianzia mbali wala sikukurupuka. Kwanza kwa sababu mimi ni dai, nilianza kuwalingania watu kabla ya mimi kulifanya.
Allahumma salli alayhi.
Basi kule Kiwalani nzima kila mtu ananiletea ripoti ahwali. Shekhe, mimi nimefanya. Nilivyofanya shekhe, nilitapika mpaka vijiti, mpaka akapelekwa hospitali. Ili bwana, watu wengi wamenithibitishia. Shehe, nimemsalia Mtume, nimetapika, nimeendesha maji yamekauka, nimejikuta niko Muhimbili kuongezewa maji. Kwa sababu nikuambie siri, kwanza wewe kama una uchawi huthubutu kumsalia Mtume eti ule uchawi ukae mwilini. Umsalie Mtume mara 1000, wewe mwenyewe utaona chumba chote kinazunguka. Mmoja anasema niliona chumba kimekuwa cha kijani kabisa. Yaani ukiwa na maradhi hayo, zile hasadi unazisikia kabisa. Yaani unaona matumbo yanacheza, vitu vinakimbia, ile inaunguza vitu vibaya ile.
Allahumma salli alayhi.
Na hili neno narudia tena, maana watu wengi wanaonipata katika mtandao wa internet wanaambia, Sheikh bwana, mpaka nikaogopa, maana hali yangu mbaya. Naambia usiogope, fanya zaidi. Wewe kulikuwa na mahasadi yamefungwa, mauchawi yamefungwa na ushaganguliwa, imetoka patupu. Hiyo ndo dawa yako. Na hata nikaitoa ile sala nyingine ya kuponyesha maradhi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi. Hiyo pia ukiipiga hiyo safi sana kwa maradhi. Abdurrahmani Jafari si mchawi, pia vitu kama hivi nilimwambukiza ndugu yangu akavishikilia kisawa sawa. Mpaka nikimpigia simu ambia shekhe, bado nina uradi wa Mtume Muhammad.
Allahumma salli alayhi.
Yani niseme hivi, niseme kitu kimoja, Shekhe Jaafari tuko naye hapa, naye nasema wazi, nikamwambia yangu wewe tumshike Mtume
Allahumma salli alayhi.
alafu Mwenyezi Mungu atatia baraka. Akamwambia shekhe, bwana mimi nahisi nakata tamaa, hata hizo kamera zenyewe zikinirekodi sioni vile vipindi vyangu. Nikamwambia sasa mimi nakwambia nilipotokea, hebu mshike Mtume kisawasawa, hizo kamera zitakuwa sababu tu. Ukimshika Mtume Sheikh Jafari, wewe njaa huna. Sheikh Jafari akaanza mambo yake. Basi alivyoanza mambo yake, ikawa Sheikh Jafari ile simu yake kuipata kazi ndo haonekani tena. Mara mwisho anakuja na Toyota Lexus nyeupe mpya nzuri kweli kweli.
Allah
Ambia mambo ya Mtume Muhammad.
sallallahu
Nikamwambia kumbe tuko draw, mimi nilinunua nyeusi, baada ya Mtume wewe umechukua nyeupe. Basi mara kwa mara nasikia video zake anampromo Mtume kwa sababu kapata yakini. Naongeza jengine sasa, niongeze nisiongeze? Dr. Sule vile vile. Dr. Sule namtaja kwa wema. Alhamdulillah. Amekuja, tumelia machozi mengi usiku, mimi na Dr. Sule tumelia, tumemsalia Mtume na kosi kiamu. Basi tokea hapo tuliachana, Namkuta na mgari wa milioni 400 ule anausemea mwenyewe. Akanambia, shekhe, hii siri kubwa sana.
Allah.
Nikamwambia, kakangu, fanya yote usiache. Hayo mengine ziada yake, lakini kwa hili nalitolea ushuhuda. Na si yeye tu, wengi. Mfano mkubwa mimi mwenyewe. Lakini mbali ya yote, watu wanaoniambia nimefanya hivi. Mara mwisho hapa tulikuwa tumekaa sijui na Sheikh Fadhili. Umesikia Sheikh Heri? Kaja mtu si Muislamu, Mkristo hapa. Kaja kunitolea ushahidi. Anamsalia Mtume baada ya kuona klipu zetu, kafungua bonge la mduka Mwanza huko.
Allahumma salli. Allahumma salli.
Bonge la mduka na kaniletea zawadi. Sasa mtu ananiletea pesa, makanzu mimi navaa naletewa. Utaona mtu ni mwongo. Shekhe, mtu akuletee milioni 2 kwamba shekhe nimepata yakini umenisaidia kitu. Huyu anatunga huyu. Wewe unaona kutoa kitu rahisi.
Sio ile
Huyu hapa Sheikh Haidar. Sheikh Haidar huyu hali yake haoni, katushinda kaenda Maka. Swala ya Mtume. Sheikh, ulimswalia mara ngapi siku ile?
7,000.
Mara 7,000.
Sallallahu alayhi.
Kapanda kwa pipa, si tunang'ang'a macho tu hapa.
Sallallahu alayhi.
Sasa kuna mtu kapata ndoa na anafunga ndoa tarehe 27 mwezi wa 10 kwa swala za Mtume.
Allah, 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 Allah.
Na ni mtoto wa dadangu mimi kabisa.
Unaona sasa? Hizi ndo sala.
Na nimemlea mimi haswa.
Huyo Sheikh Saimu Gwao mwenyewe laini yake imeibiwa, kapiga swala za Mtume, imerudi.
Allahumma salli.
Imerudi. Imerudi. Kwa hiyo inshallah kheri, tusiseme mengi, lakini Mtume tunaye na huu ndo mwezi wake.
Allahumma salli alayhi.
Na mimi binafsi wiki nzima hii sina hata mawaidha, ndo hayo hayo tu kumzungumzia Mtume, Mtume, Mtume na sisi, sisi na Mtume mpaka kieleweke.
Allah. Sallallahu. Allahumma Allahumma salli alayhi.
Na mwaka huu, hey, wewe acha tu tuombe pumzi. Yaani mwaka huu nimepania kuikanyaga Madina kwa Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Allahu alayhi.
Huu mwaka huu hatari.
Allahumma salli wa sallim.
Yaani nimepania kwenda kumuona Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli alayhi.
Nimetiania kama wanachuoni waliopita. Mmoja alifika pale Madina, kaanza kutembea peku peku, mguu chuma.
Allah.
Asema pengine mguu wangu mmoja ukagusana na unyayo wa Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sallallahu alayhi.
Fadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Inshallah.
Na ile dua yetu